Walinidhulumu pesa nikiwa huko Qatar. Nilikuwa kule Qatar, nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi security. Lakini wakati nilipofanya hivyo kazi ndio pesa nikatuma, nilituma hizo pesa kwa mke nyumba hapa kwa boma, nikapata kumbe mke hayuko kwa boma. Lakini sasa vile niliweza kunidirect kwa daktari. Daktari nikamwelezea vile
Ulikuwa unawatch, unaniona wapi?
nilikuwa na kuona katika mtandao.
Mzee, kwa hivyo nataka ufanye bidii pia uweze kufunga hivi mianya ambayo watu wanakuja wanapitia pitia katika mianya.
Ya,
Kuna watu ambao wanapita kwenye boma wanaangusha vitu vya ajabu.
ya,
I don't want peace. I want problems always.
Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location. Tutafanya.
Umesema ni hapo?
Ndio John.
Okay.
Ameshafika John.
Na umejuaje kweli?
John, mambo yangu ni mambo ya ajabu John. Bado hujaweza kulitambua hilo. Hujalitambua kama mambo yangu ni ya kimaajabu John. Mimi kutambua mahali sio tatizo. Haya ni mambo madogo tu John.
Habari?
Bwana Kea, hali vipi?
Kea.
ya.
Upo salama?
Niko salama.
Upo salama kabisa. Nyumbani vipi? Hali vipi? Unakuendelea vipi nyumbani?
Nyumbani tuko wazima kabisa, tuko poa kabisa.
Uko poa. Mtoto mambo.
Leo nimeweza kukutembelea Bwana Kea.
Unaitwa nani?
Shanti.
Shanti.
Maana uliweza kusema nije tuzungumze mawili matatu, maana niliweza kukusaidia hapo awali.
Nenda nyumbani. Toka hapo nenda nyumbani.
Ndio ulinisaidia,
Kutokea siku hiyo tumekuwa tukizungumza ili hadi leo nimefika, sivyo?
nimeona kweli, unaona,
Chai ipo? Ama hamna chamcha?
Ipo chai.
naona ye chaiko.
Chamcha kipo, maana sasa hivi ni chamcha.
Unamkumbuka?
Namkumbuka huyu ni daktari,
Ni nani?
Ndio. Na kuendelea vipi nyumbani? Hali vipi?
hali iko sawasawa.
Yale mambo ambayo yalikuwa nakukumba ambapo uliweza kunieleza ukiwa kule kazini, ulinieleza kuna mambo mengi uliweza kutoka, mambo mengi yalikuwa katika ili boma yaliweza kukwisha namna hiyo.
Mambo hayo yaliweza kukwisha kabisa.
Namna sasa hivi.
Hiyo shida iliisha,
Ndio, ni jambo la heri kabisa,
Watoto wa shule wanaenda nyumbani. Nyumbani.
hilo ni jambo la heri kabisa.
ndio. Nilifurahia kabisa.
Ndio.
Ilikuwa kazi mzuri.
Ndio, naona msingi upo.
Hii msingi wakati ile nikiwa kule Qatar nilituma nyumbani nilituma kwa boma pesa, kumbe bibi yangu nikadhani hako na hakukua.
Ndio. Ndio.
Sasa vile nilituma pesa, hizo pesa zikaenda hivyo, ndio nyumba ikakwama. Lakini sasa vile ulifanya kazi hivyo mzuri, naona sasa kazi iko mzuri.
Ndio. Aliweza kuweka hela, sivyo? Hela ambayo alikuwa amekudhulumu aliweza kukutumia, sivyo?
Zilirudi kwa ile kazi ulifanya, nikaona namna hivi ulifanya kazi mzuri.
Hujaweza kumaliza nyumba.
Ya,
Ndio, hilo ni jambo la heri kabisa,
ya,
Ndio kamuita.
na mambo yote yatakuwa sawa kabisa.
ya. Kwa hivyo sasa
Ndio kamsema unataka daktari akuje.
ndio nikasema nataka akuje, nione nimalizie.
Tunaweza ingia na ndani.
Ndio.
Tunaweza ingia, tunaweza ingia
Mm.
uone vile nyumba iko.
Ni mtoto wako?
Na huyu ni mtoto yangu.
Nani alikuwa wapi?
Huyu mtoto alikuwa ameenda, lakini akarudi.
Mm. Alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda na mama yake.
Mama yake alikuwa ametoroka na yeye.
Mm. Hakuna mlango.
Mlango iko, mlango ndio hii.
Mhm. Mlango ni unaweza, hakuna mlango mwingine na juu.
Mlango iko ya juu.
Ya juu si ndio ile tungepita na ile ya juu. Ile huko. Ile utaweza kupita hapa ama utaenda ile ingine.
Tutaweza kupita John.
Pita.
Weza ku
Pia tu
ili John.
Pita tu ingia na ndani.
jenga stairs.
Ndio.
Stairs zimewekwa hapo.
Hapa ndaweza kupita polepole tu. Joni.
Acha nikushike mkono daktari.
Namna hiyo.
Nakushikako mkono.
Ndio Joni.
Nyumba ndio hii, ile kazi nzuri, nyumba ndio hii.
Naliona kabisa.
Ona.
Wala nimeliona kazi nzuri kabisa hili.
Ya,
Wala usiweze kujali, ili utaweza kulikamilisha.
ya, ya, ndio hivi,
Ile hela yako ambayo iliweza kukwama, ambayo hukuweza kutumiwa ukiwa kule kazini, litaweza kuja na utaweza kukamilisha nyumba. Wala usiweze kujali, nimesha kuja na hapa bado nipo, nitaweza kufanya kazi ndiposa tuweze kuondoka, sivyo?
ndio, ndio hivyo.
Mtoto anakuendelea vipi? Ameanza kuelekea shule?
Katoto sasa hivi karibuni kataenda shule.
Ndio, hilo ni jambo la heri kabisa.
Ya, ya.
Naona unakuendelea vyema, nakuendelea vyema kabisa. Joni, huyu bwana ni yule ambaye nilikueleza kwamba yule mke wake aliweza kumdhulumu hela wakati alikuwa kule kazini.
Qatar.
Ndio. Na pia kule kazini wakuweza kumtumia hela yake yote baada ya kuweza kuondoka kule.
Ndio kasema utakuja kumfanyia kazi amaliziwe pesa ama alishatumiwa?
Ndio. Vile ndio maana niko hapa Joni.
Oh, atumiwe pesa yake.
Ndio.
Alikudhulumu pesa yako huko kazini huko Qatar.
Walinidhulumu pesa nikiwa huko Qatar. Sasa
Usimame hapo daktari. Hata kwa hiyo kwa mahali hakuna jua hapa.
Ndio.
Hapa hapa. Hapa tu hapa. Naona kuko sawa.
Nipo sawa Joni.
Unasema aje hapo?
Hapa nipo sawa. Tutaweza kuzungumzia hapa Joni. Huyu bwana aliweza kudhulumiwa hela, ndiposa akaweza kuniita Joni niweze kuja kuweza kumsaidia mambo yake, aweze kurejeshewa hela, aweze kukamilisha nyumba. Na hilo nikamweleza ni jambo dogo, na pia akataka kuniona nyumbani kwake Joni. Nikasema nitaweza kuja kuweza kunihitaji, mimi nafika popote pale. Ndipo sasa Joni tupo hapa katika kazi hiyo, na bwana Kea usiweze kujali, utaweza kupokea kila kitu ambacho ni chako ambacho uliweza kufanya kwa haki, utaweza kuipata. Maana sio vyema kula jasho ya mtu ambaye ameweza kufanya kazi na kumdhulumu, sio bwana Kea?
ya,
Ila sasa hivi amsumbuani na mke akisema nataka kurejea, maana niliwacha ukinieleza kwamba nakupigia simu sana na kueleza nataka kurejea nyumbani.
ndio anataka kurejea.
Wewe unasema vipi hapo?
Akuje.
Mnamhitaji aje?
Namhitaji akuje.
Arudi tu sivyo?
Arudi.
Mlee watoto sivyo?
Tulee watoto pamoja. Ya.
Hilo lina shaka kama ni maamuzi yako, lipo sawa, licha aliweza kudhulumu, ila ni sawasawa tu, hamna jambo. Bwana Joni, hapa tumeshafika, kazi ipo hapa.
Ndio. Ndio.
Tunapaswa kuweza kulikamilisha.
Kea.
Ndio kabisa.
Hebu elezea watu venye kulikuwa vile ulienda Qatar, vile ulikuwa unatuma pesa.
Nilienda Qatar.
Waambie, anza na majina, sema introduction.
Mimi kwa majina naitwa Kea.
Acha nikuwekee microphone pande hii ndio uweze kuzungumza kabisa, si ndio?
Ndio.
Hapo sasa.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Kea. Kwa hivyo nilikuwa kule Qatar, nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi na soja, watchman.
Soja, watchman,
Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu huko, security, kazi ya kungoja boma.
security.
Sasa nilikuwa nafanya hiyo kazi, lakini wakati nilipofanya hivyo kazi ndio pesa nikatuma, nilituma hizo pesa kwa mke nyumba hapa kwa boma, nikapata kumbe mke hayuko kwa boma, lakini sasa vile niliweza kunidirect kwa daktari. Daktari nikamwelezea vile
Ulikuwa una watch, unaniona wapi?
nilikuwa na kuona katika mtandao. Nilikuona kwa mtandao ndio nikaona nikaona ni wengi umeshasaidia, na nikaona hata mimi
Ukaona lazima nitakusaidia vile nasaidia watu. Lazima upate usaidizi wangu.
naweza kunisaidia.
Ndio sasa nikakupigia simu,
Ukanipigia simu. Sasa sikuwa nashika, kabidi text WhatsApp.
ndio sasa
Ah, ulikuwa na emergency.
nilikuwa na emergency yeah. Kwa hivyo ndio naona fanya kazi mzuri kabisa kweli, nimeamini kweli
Mambo ni kweli.
mambo ni kweli yeah.
Nyumba ndio hii, pesa ilikuwa imeenda.
Nyumba pesa zilikuwa zimeenda, lakini sasa naona kweli zimerudi, kazi ile imefanya, nimeona ni kweli kabisa.
Roofing naona ndio unafaa kufanya.
Roofing hivi karibuni itawekwa roofing sasa yeah.
Sasa kwa hiyo balance yako unataka irudi.
Nataka irudi nataka irudi ndio niweze kukamilisha hii nyumba
Ehe. Unajua daktari aliniambia nini?
yeah.
Aliniambia mpaka mimi sasa nikiwepo nishikilie tu, ameniachia hiyo kazi ndio nishikilie usukani.
Ndio John.
Sasa mimi
Wa pasivyo.
aliniambia hivyo.
Hilo haina shaka Bwana Kea, mambo yakiwa katika mkono wa John, kila kitu kipo shwari, hilo limeisha.
Yeah.
Juni.
Mradi hela iwepo ya kununua vifaa vya kazi ya ujenzi, kila kitu itakwenda sawa. Hilo halina shaka, ondoa shaka Bwana Kea.
Yeah.
Na litaweza kukamilika, hata wewe utaweza kufurahi. Siku nyingine nitaweza kuja, tutaweza kunywa chai pamoja sivyo?
Hiyo mzuri sana
Ila sasa hivi tumekuja kwa ajili ya kazi na lazima kazi iweze kufanyika.
yeah.
Haupendi kukula kama unaenda kazi.
Ndio.
Hakulangi kabisa.
Ukuragi
Nikija kazi hamna hata kuingia katika jumba, kazi tunakamilisha mara hiyo hiyo.
yeah.
Hiyo ndio nyumba yako sasa unalala kwa sahii.
Hiyo ndio nyumba nalala kwa saa hii, lakini sasa
Nataka bibi arudi.
nataka bibi arudi.
Hata kama alirudisha pesa unamhitaji.
Nataka sasa akuje ili tukaweze kulea watoto pamoja.
Kuna msichana ni mpigi.
Watoto
Kuna watoto wangapi?
kuna watoto watatu, huyu ndio mdogo, ndio alikuwa ameenda na yeye.
Watatu. Ndio mdogo. Ndio alikuwa amekimbia na yeye. Unaitwa nani? Shanti. Ni mzuri. Ni mrembo. Tena na wewe? Eh? Wacha dadi peke yake. Umesema niende na yeye.
Unaweza enda na yeye
Ah.
amekupenda.
Niende na wewe, si ndio? Sasa tutaenda na wewe. Nikununulie tamu. Nikununulie nini? Eh? Nini? Yogurt. Kila duka iko na yogurt huko juu.
Tunatuka yapo ya Mkisii iko naye
Kuna duka Mkisii hapo juu. Hii tumeteremka tukiiona hapa.
hii ya kwanza ile imeteremka, wachana na hii
Safaricom huko.
hapana, hapa tu karibu tu hapa ni hapa tu.
Oh, kaenda nikununulie yogurt. Kuna mambo mnataka kuzungumza?
Tutaweza kuzungumza John, tutaweza kuzungumza na mzee tuone vile tutaweza kukamilisha hiyo kazi John.
Haya yeah.
Maana nimeshaliona nyumba, nimeliona jumba kabisa
Yeah. Yeah.
Chukue.
linaendelea vyema.
Mweke chini.
Na
Nitakununulia yogurt.
mzee, kwa hivyo nataka ufanye bidii pia uweze kufunga hivi mianya ambayo watu wanakuja wanapitia pitia katika mianya katika boma lako.
Yeah. Yeah.
Najua watu wakiweza, kuna watu ambao wanapita kwenye boma wanaangusha vitu vya ajabu.
Yeah. Ndio
Unapata magonjwa yanakuandama katika boma, umasikini unakuandama katika boma, unapata huwezi kuendelea katika boma, unashangaa kwani ni vipi?
yeah. Ndio
Ili hali ni wewe umeweza kuacha pengo katika boma, watu wanapita kiholela.
ndio
Hilo unapaswa uweze kulizingatia.
hiyo naona kweli ni hivyo naona hiyo jambo liko
Ndio. Hilo uweze kuzingatia kabisa.
yeah.
Kisha nyingine.
Na hii ni choo, bafu choo.
Yeah.
Ndio. Maana John, hata ili jumba ambalo nimeweza kulitazama, maana aliweza kuacha mwanya, ndiposa namueleza watu wapasi kuingia katika jumba.
Afunge funge kama wengine.
Utaweza pasipo wewe kujua, utapata watu walishaweka vitu humu ili wewe usiweze kuendelea katika mpango wako wa jumba.
Yeah.
Shida itakuwa sio hela, ila wameweza kuweka ndani vitu.
ambavyo vitaweza kuzuia wewe usiweze kujiendeleza katika kimaisha, na vipo tayari hivi ambavyo nimeweza kuingiza humo, nimeweza kuingia, kuna vitu ambavyo vimo humo vinazuia kabisa.
Ya.
Ujenzi imekwama,
Vinazuia ujenzi.
Ujenzi ndio imekwama.
Imekwama katika hiyo njia John.
na ukiangalia mbona imekwama?
Kuna vitu vingi ambavyo nimemweleza John. Bwana Kea ameacha mianya, watu wanaingia huku John na kuweka vitu vya ajabu humu. Unapata hivyo vitu vitaweza kumtesa, unapata kichwa kinakuuma wakati wa kuingiza jumba lenyewe.
Ya.
Kama unamaliza kujenga, umaliza kujenga uingii
Uingii kabisa, unaaga dunia.
Ama magonjwa.
magonjwa.
Ila John, ndio, ila John hilo limeshaisha, maana nipo hapa, ndaweza kulishughulikia.
Hii ndio sitting room eh?
Taweza kushughulika kabisa. Sawa sawa. Sasa mzee Bwana Kea, uweze kushughulikia hilo, mimi nitaweza kubaki hapa na John tuweze kushughulika.
Umeona? Ya. Ya. Ndio hiyo. Nita
Tutaweza kubaki hapa na John tushughulike vipi ambavyo mambo yatakuendelea.
sawa. Nimesikia.
Ndio
Ndio John, mimi masaa ya kazi John.
masaa ya kazi. Sawa, watu wangu, make sure umesubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida, masaa ya kazi, so azime kamera.
Ndio John.
Sawa. Alafu kama unataka kunipigia 0704315459, nataka nikufanyie loyalty test ya kupiga simu uone mpenzi wako kama anakupenda. Usikuwa unatuma pesa kiholela. Pay microphone. Usikuwa unatuma pesa hujui unatuma pesa wapi. Yes, usitume pesa kama venye ulikuwa unatuma tu kwa giza.
Ndio hiyo. Ya.
Unafikiri kazi inafanyika, kumbe bibi ameenda kwingine.
Ndio ni.
Lakini amesema atakusaidia arudi.
Ndio.
Unataka tu arudi tena. Ulikuwa umechoka na yeye umtaki, lakini sasa
Ya, nimeona tu arudi tu. Ya.
So kawaida yetu ni kama kawaida. Mara yako ya kwanza kufika huku nipigie simu 0704 315 459.
Ya.
Nikujue pia mpenzi wako kama anakupenda. Hata kama ni ya kupiga simu, tunapiga simu tuone kama anakupenda, usi kama anakutaja kabla umtumie pesa. Bye bye. So kazi inaanza. Ni nini unahitaji daktari akuletee?
Mimi
Daktari amesema nikate kwanza. Yaongee vitu zinahitajika kwa kazi.